Iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Shirika la Nyumba la Taifa Novemba mosi mwaka huu 2022 lilianza kampeni yake ya kukusanya madeni, kampeni ambayo inadumu kwa miezi miwili na kuishia Disemba 31 mwaka huu 2022. Ewe mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, kampeni hii inakuhusu wewe na inawahusu pia wale ambao waliondoka na kuacha madeni. Nikukumbushe tu kwamba fedha ya serikali huwa haipotei. Muda unazidi kwenda, mwezi mmoja tayari umeshakatika, na sasa nikuunganishe na kaimu mkurugenzi wa usimamizi milki Shirika la Nyumba la Taifa Elias Msese akupe wito.
Wito wangu kwa wapangaji na wale ambao walikuwa wapangaji wa shirika na wakaondoka kwenye nyumba lakini wakaacha madeni. Shirika limetoa miezi miwili na liko kwenye kampeni ya kukusanya haya madeni. Wengi wamejitokeza, wamelipa, tunaendelea kuwashukuru sana, lakini kuna wale ambao wametoa utaratibu wa malipo ya kidogo kidogo. Muda bado upo, na hata wewe ambao hujajitokeza bado unayo nafasi mpaka itakapofika Disemba 31. Jitokeze, lipa deni lako. Nadhani mmeona namna ambavyo tumeeleza mara nyingi kwamba kutolewa kwenye nyumba ni kadhia kubwa na inaleta taharuki kwa familia na ile majirani na mustakabali mzima wa familia yako, kama ambavyo tumeshuhudia. Sasa tusikumbwe na hiyo kadhia. Tunao muda, bado tuna wiki kadhaa. Lipeni madeni yenu, na hata wewe ambaye haupo kwenye nyumba lakini unafahamu unadaiwa, tumetoa muda ule ule. Unayo nafasi kabla hujatolewa kwenye magazeti, kabla hujapelekwa mahakamani. Nasisitiza tena, kitakachotokea Januari kwa wapangaji hakutakuwa kizuri kwao, hasa wale ambao wameendelea kukaa na madeni bila kuyalipa. Na hata wewe ambao ulikwisha kutoka, kila kitakachokukumba hakitakufurahisha sana. Na si lengo la shirika kufanya chochote kibaya kwa mpangaji au kwa yoyote ambaye anadaiwa. Lengo ni kukusanya malimbikizo haya kwa maendeleo ya shirika. Nyumba zetu zikarabatiwe, tuendeleze miradi yetu. Kama sasa hivi mmesikia tunaanzisha miradi mingi, miradi yote inahitaji fedha. Kwa hiyo shirika la nyumba linahitaji fedha kutoka kwa wewe uliyepangishwa, wewe uliyokwisha kuhama. Lipa madeni yako, hautakumbwa na kadhia yoyote. Lipa deni lako kwa maendeleo ya shirika. Lipa deni lako kwa maendeleo ya taifa letu. Asante.
Naam, ni takribani zimesalia wiki tatu kuhitimishwa kwa zoezi hilo la ukusanyaji kwa waliolimbikiza madeni ya Shirika la Nyumba la Taifa. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, majina ya wale wote ambao wamelimbikiza madeni yatatolewa katika vyombo mbalimbali vya habari. Epuka kadhia, epuka aibu ya kutangazwa. Una familia, watoto watajisikiaje wakiona baba unatupiwa vyombo nje? Jamaa watajisikiaje? Wapangaji wenzako utaonaje? Kutoka Shirika la Nyumba la Taifa jijini Dar es Salaam, Fred Mwanjala.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.